Tunasukuma Seth Panyako. Waluhya, we are not fools. In fact, if you check the level of education katika nyumba ya Mluhya ulinganishe na level of education katika nyumba ya Wakalenjin, hawatukaribii hata kidogo. Sasa hii ujanja yenye tunaona asubuhi mapema ati Ruto anaondoa candidate wake Gideon Moi mwenye alikuwa anawasumbua, amemuondoa, ameacha UDA kwao peke yake. Kule Moiben hivyo hivyo, kule Kenya South hivyo hivyo. Alafu akishapanga kwao wanakuja waanze kunyambanyamba wapatie rangi. Wewe Waluhya, mimi nasema asante kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi mama zetu ndio walizaa nyinyi na wakazaa nyinyi, wakazaa George Natembeya, wakazaa Dr. Boni Khalwale, wenye msimamo wa sasa venye Michael kijana aliniambia kwamba Mluhya nuri Mutuya umeta msasa sir msasa shina. Sisi tumeamua Wakalenjin watapanga yao, tunawaheshimu. Wajaluo wanapanga yao Kasipul, tunawaheshimu. Wakikuyu wanapanga yao, tunawaheshimu. Lakini yetu ya nyumbani, wapende wasipende, sisi wenyewe tutafanya nini? Tena kakandi kutiumwami. Asanteni sana. Ujumbe ni mmoja, tupigie Seth Panyako awe MP wa Malava. Na kama wewe ukaapa mpigaji kura, mimi sio mgeni kwenu. Mimi sijajilazimisha kuwa kiongozi wenu. Ni nyinyi mmenitunukia heshima kubwa. Kura zote Mutume, Burundu, Lunyinya, Lukume, sikura tiosi mukhubiranga Dr. Boni Khalwale. Sikura tena tiosi. Ninamuomba mpigie Seth Ambusini. Mnakubali Seth kura? Jambo langu la mwisho, kwa sababu tunaenda mahala mingi, ni kumtia moyo mtu asimdanganye. Kuna kitu inaitwa kwa lugha ya Kimombo opinion polls, kura ya maoni. Kura ya maoni inaonyesha kwamba by election ambayo iko Kenya, Kenya hii, kule mbele United Opposition itashinda Kenya Kwanza, UDA. Kura ambayo iko magharibi kule Kilifi, United Opposition itashinda UDA. Kura ya maoni inaonyesha kwamba Tharaka Nithi kura itashindwa na upinzani, itashinda UDA. Hata Baringo walikuwa wameondoa Gideon Moi kwa ujanja ya rais, lakini kuna mwanaume Mtugen amekataa, amesema biashara ya President Ruto na mtoto ya President Moi hawataingiza Watugen. Mwanaume amesimama independent. Vile vile kule Baringo tunapwaga UDA chini. Sasa swali ni hii, kama Kenya yote inashinda President Ruto, nyinyi Waluhya mnataka muhesabiwe kama wajinga? Mtakubali kutuletea aibu? Mnaniunga mkono kwa msimamo yangu? Mnaunga Mheshimiwa George Natembeya kwa msimamo yake? Mnamuunga Eugene Wamalwa kwa msimamo yake? Ninamshukuru sana, na kura ya maoni hapa iko namna hii. Tumefanya mara tatu. Mara ya kwanza, namba 1 alikuwa Seth Panyako.
Mara ya pili namba 1 alikuwa Seth Panyako. Sasa mara ya tatu wiki hii niliwaambia mubadilishe swali, tunataka tujue hizi kura chache chache zenye Seth hapati ni nani anapiga. Wakaniuliza tufanye namna gani? Nikawaambia muweke tuone akina mama wanapigia nani, vijana wanapigia nani, na wazee wanapigia nani. Nimwambie majibu. Kura ya maoni inaonyesha akina mama wote 100% wanapigia Seth Panyako. Kura ya maoni inaonyesha kwamba 80% ya vijana wanapigia Seth Panyako. Na kura ya maoni inaonyesha kwamba kura hizi chache zenye zinaanza kusumbua sumbua, sijui oe ndako wakua, zinapigwa na wazee. Nyinyi wazee, fasahul fasahul, nyinyi ndio mwenye haya mabibi, nyinyi ndio mmezaa hawa vijana. Wakati wewe unabebwa na Faruku unapelekwa Malasi, unabebwa na Faruku unapelekwa Forest Lodge, unapelekwa Golf Hotel, unaacha mama nyumbani na watoto na shida zote kwa nyumba. Ile 1000 2000 unapewa huko, baada ya tarehe 27 hakuna mtu atakupigia simu. Wakati utakuwa na shida, mtu mwenye ataingia kwa boma yako, aidha ni mimi ama Natembeya ama yule mwenye tumetuma na sadaka yetu. Tuache kutaruliana, ndio sisi tupewe heshima. Sasa mimi piganisha ng'ombe hapa na nyinyi, hata Dani yuko hapa, bullfighter shujaa. Tafadhali, I am serious. We must defeat William Ruto in Malava. Na mimi nikisema hivyo, mimi si adui ya rais. In fact, mimi ndiye nilileta William Ruto hapa. Nikaenda hapa Mtume, nikachukua bibi ya Ronald Inyangala Beatrice, tukamwajiri kazi. Ninaomba wafanyikazi wote wenye sisi tuliajiri hapa, akiwemo Buti Beatrice, hii mchezo mnataka kufanya ati mchanganye watu wetu, wacheneni. Hii jasho tulitoa ndio ilikupatia kazi. Wacha tutoe jasho vile vile sasa tufanye kwa apate nini kazi. Umanya makuba kakoleshanu, bibi yangu anatoka hapa hapa na Bakolo, alikuwa amelala huko, aliona picha mbaya sana. Mchele ilikuja hapa, maharagwe ilikuja hapa, hata mikodoro ilikuja hapa. Hiyo mikodoro walipatia mama mboga ama walipatia tajiri? Hiyo kodoro walipatia mama pima ama walipatia tajiri? Hiyo mikodoro walipatia bodaboda ama walipatia tajiri? Shame on you. Baliyeru, Baliyeru, konga buchwa, konga buchwa. Seth Panyako akishinda, hakuna Kalonzo, hakuna Martha Karua, hakuna Gachagua, hakuna nani yule Fred Matiang'i mwenye atanyima George Natembeya heshima. That is how you look for the presidency. You don't look for the president by saying, kunye barokori inti mwana wa mama Ana bananganga musalia. No, you look for power using power. Konga buto mwana weru, konga buto. Ni furaha yangu kukaribisha kijana ambaye ametutumikia heshima kubwa. Edgar alikuwa candidate, amejiondoa, amesema tushikane mkono, yeye, mimi Natembeya, Eugene Wamalwa, Luhyas with Goodwill, tupitishe Seth Panyako.
Hakuna mtu amenunua kijana. Kijana ameamua kama Mluhya. Mtu wa pili kuamua ni Mheshimiwa Joab Manyasi. Manyasi oye! Joab Manyasi amejiondoa kwa rais. Haya, Joab Manyasi amejiondoa, anaunga Seth Panyako mkono. Alafu marehemu Mheshimiwa Manyasi, sorry, Mheshimiwa Andanje. Haya, relax. Niko na walimu hapa wengi, lakini wengine hawajapitia TTC. Sasa ndio unaona wananipatia confusion kidogo. Sasa huyu Busheka amejiondoa, anaunga Seth Panyako. Job Manyasi amejiondoa, anaunga Seth Panyako. Huyu ndio representative wa Manyasi. Salimia. Alafu mnakumbuka marehemu Andanje. Andanje hata kwa karibu kaburi ametuma mwakilishi yake hapa, anauza Seth Panyako on. Sana sana. Alafu huyu, thank you. Huyu Brian Disha, Dr. Lishenga, vijana wewe, Dr. Lishenga, heshimu, ameniheshimu, yeye ni ODM, lakini amesema kwa maneno ya Waluhya, mambo ya ODM tusonge nyuma kidogo. Brian anaunga sisi mkono kama Seth Panyako. Atamsalimia. Is there another group? Na huyu mrembo anaitwa, mnamjua? Anaitwa Margaret Ndege. Margaret Ndege atafuta kiti ya Woman MP wa Kakamega kwa ODM, lakini anaunga mkono Seth Panyako. Sasa kama kila mtu huyu Seth Panyako mkono, na wewe unanyang'anya kwa nini? Alafu ODM kamili, Mheshimiwa Lazarus Luchele anaunga Seth Panyako mkono. Asante. Sasa kwa haraka haraka kila mtu atamsalimia